Hiki ni kikao cha utendaji. Kwa ndugu zangu, kikao cha leo tumekutana na makatibu wa Chama cha Mapinduzi wa kata na jumuiya zake, na kikao hiki ni cha utendaji. CCM oyee! Lakini yako mambo manne mbali na neno la shukurani ambalo nitakalolitoa kwenu, ambayo yametufanya tukutane hapa ili tubadilishane mawazo. Na jambo la mwisho la nne, tutapata muda wa kujadiliana na hatimaye tupate maazimio ya pamoja kwa afya ya chama chetu, lakini kwa afya ya utendaji wenu wa kazi. Mimi naona kalamu ziko kwenye mkono, notebook ziko kwenye mkono. Kama tunasema ni kikao cha kazi, wajibu wetu ni kunukuu. CCM oyee! Jambo la kwanza ambalo nimeona hapa tuje tubadilishane mawazo na hatimaye tupate maazimio ya pamoja ni maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Jambo la pili ambalo nimeona ni vema nalo tukalizungumzia ni namna bora ya kuisimamia serikali ya Chama cha Mapinduzi inapotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na namna ya kutoa maelekezo. CCM oyee! Lakini jambo la tatu ni utoaji wa taarifa za Chama cha Mapinduzi.
Sisi kama Chama cha Mapinduzi, ruhusa hii ya vyama vya siasa kuweka upinzani waziwazi, mimi naona na sisi kama Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Uyui tunaamini kwamba imekuja kutuimarisha zaidi, kwa sababu kupitia mikutano yao tutajua wapi tumefanya vizuri na wapi hatujafanya vizuri, na kwa sababu goli hili, mpira huu umeanza mapema kabla ya half time, tutakapokuja sehemu ya pili tutarekebisha yale makosa ambayo wenzetu wameyasema, na tutakapokuja kumaliza zile dakika 90 sisi tutakuwa tumejiimarisha zaidi, kwa sababu tuko kwenye kiwanja chetu. Kwa hiyo ni lazima tujiandae kisaikolojia kuwaandaa watu wetu waje waamini, hata wale watakaokuwa wanakuja kufanya mikutano kwenye maeneo yao wana haki ya kufanya hivyo, wapewe nafasi wafanye mikutano yao bila kubughudhiwa. Sasa tumekuja kuwaandaa makatibu wetu ili sasa hilo walielewe kwamba wanapowaona vyama vya upinzani wamefika katika maeneo yao, wanaandaa kufanya mikutano yao, wasione kwamba wanaingiliwa, ila waone kwamba wale wanaofanya mikutano na wao wana wajibu wa kufanya mikutano na wana haki ya kuwakonvinsi wananchi na kutafuta kura ili waje wachaguliwe.
Sisi hoja tunazo kama Chama cha Mapinduzi kwa sababu serikali imefanya mambo makubwa mpaka hivi tulipo, imefanya mambo makubwa yanaonekana. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo yanakuwa hayapo, lakini kuna maeneo mengine yapo. Kwa hiyo sisi tutasemea na wao watakuwa wanaona kwa vitendo, kwa sababu macho wanayo. Mimi viongozi wangu wa ngazi ya kata nawaambia sasa, kwa vile ruhusa imetolewa, twende sasa tukafanye ziara na kutangaza mazuri ya serikali ambayo yanafanyika.